NASSORO Yanga, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeenda Zanzibar salama, tumerudi salama.
NASSORO Yanga, wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa Young Africans waliokuwa wanatamba sana kabla ya dabi, lakini mara baada ya dabi nikatamani nijue kauli gani ambayo uko nayo. Kauli yako ni hipi mara baada ya dabi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nitoe pongezi katika mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Tokea nizaliwe kuna kitu kimefanyika jana ni amani sijawahi kukiona. Ndio mara yangu ya kwanza kwenda kukiona. Mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa sehemu moja, hakuna kupigana, watu wanapiga story, mnakushangilia na shangilia, mnakufanya nini anafanya nini. Kwanza hapa lazima tugiane big up. La pili, mimi nawapongeza Simba. Simba ametufanyia surprise kama Yanga Afrika. Kwa sababu Simba mara zote sita tunavyowafunga tofauti walivyokuja jana. Jana Simba wamekuja kuirudisha dabi, kwa sasa tunacheza dabi. Maana mara ya kwanza tulikuwa tucheze dabi, mnaenda kwenye dabi mnajua moja kwa moja mnaenda kumfunga nani? Simba. Lakini jana Simba akacheza mpira mzuri, si ushaelewa, wao wenyewe tu ndio wameshindwa kutufunga. Jana kila sababu Simba walikuwa nayo sisi wa kutufunga.
Simba walikuwa bora sana mbele ya Young Africans.
Kwa jana Simba walikuwa bora kuliko Yanga. Kwenye ukweli lazima tusimame kuongea ukweli. Jana timu yetu si ilipotea. Jana Simba si walitukamata kila sehemu. Ndani ya dakika 90 Yanga akapiga shoot on target moja. Si ushaelewa? Simba amepiga shoot on target ngapi? 6. Kwa hiyo maana yake wamekosa umakini. Siku kama ya jana Simba hawatoisahau kwenye maisha yao.
Kivipi?
Sawa, jana ndio ilikuwa siku ya kwenda kumfunga Yanga. Si ushaelewa? Jana ndio ilikuwa siku ya kwenda kumfunga Yanga. Hilo wameshindwa kwenda kutufunga. Shehe wangu, tunaenda kukaa chini kuangalia wapi tumekosea. Na viongozi wa Yanga ni wataalamu sana kuangalia wapi tulipokosea. Sisi jana dabi tulikosea. Si ushaelewa? Sio wachezaji, sio viongozi na sio mashabiki. Wote dabi jana tulikosea, ndio maana Simba wameenda kupata sare. Mimi nawapongeza Simba, jana walipambana vizuri, wamekuja kutuonesha kuwa mwaka huu wamekuja kushindana na Yanga. Kwa hiyo tunawapa pongezi. Hivi ndio tunavyotaka. Ligi yetu ndio hiyo hivi, isiwe kila siku wao unaenda kukubali kufungwa. Si ushaelewa? Kwa hiyo wana Yanga sasa tunapata changamoto na tunaenda kuumiza kichwa kuwa Simba huyu sio yule tuliozoea kufanyaje? Kumfunga. Tupange tuangalie mbinu gani zingine za kwenda kumfunga Simba.
Unahisi nini ambacho kiliwakwamisha Young Africans mbele ya Simba?
Jana wachezaji wetu hawajaamka vizuri na kwenye mpira hiyo ipo na kutokea. Si ushaelewa? Hakuna mtu akulaumiwa. Si ushaelewa? Suluhu ipo kwenye mpira. Ukitaka kucheza kibingwa, naomba nielewe vizuri hapa. Timu inayotaka kucheza ubingwa, unacheza design hizi mbili. Kwanza unacheza unaangalia kuitafuta pointi tatu. Ukiona hapa pointi tatu haipatikani, lazima ucheze kwenda kuitafuta suluhu. Ndio kitu jana walichokifanya Yanga Afrika. Yanga jana Afrika walichokifanya mpaka tunaenda mapumziko tukajua kabisa mechi hii leo dalili ya kwenda kushinda mechi haipo.
Naomba unipe performance ya mwamuzi kwa dakika zote 90. Tena waamuzi wote watatu, yani namaanisha wale linemen wawili pamoja na mwamuzi wa kati.
Ukizungumza kwenye muamuzi, mimi nasema muamuzi alipewa pressure na rais wa shirikisho.
Wallace Karia.
Umeniuliza swala la muamuzi, ila hii usiogope kwenda kupeleka. Hii kaiposti, maana umeniuliza maamuzi. Sawa? Mimi nasema jana muamuzi kaenda kuchezesha mpira ovyo kwa sababu tishio kutoka kwa rais wa shirikisho. Haiwezekani mechi inataka kuchezwa tena dabi, unaenda kumwambia mwamuzi akikosea nitakupeleka mahakamani. Wewe uliwahi kusikia nchi gani mwamuzi kaenda kupelekwa mahakamani? Kwa hiyo mwamuzi alikuwa anachezesha kuna pressure, ndio maana unaona maamuzi makosa mengi kaenda kuyafanya. Yaani maamuzi kama mechi inaenda kurudiwa, Simba wao wanaenda kulalamika goli. Sisi tunalalamika Prince Dube alikuwa sio offside kama mmeangalia. Kama mliangalia kwenye TV ya Prince Dube sio offside, lakini refa kaenda kutoa offside. Mchezaji wa Simba mmoja ilibidi apate kadi nyekundu, kamchezea alafu Jobu ya makusudi. Jobu kaumia, hata kurudi haifai tena kurudi, kashindwa kutoa hata kadi ya njano. Jana mwamuzi mechi ilimshinda.
Kuna wengine wanazungumzia tena kwenye masuala ya muda. Vipi kuhusu muda? Ulikuwa sawa?
Wa nini?
Yaani dakika zote 90 zilichezwa, hata zile za ziada tatu zilizoongezwa.
Mimi sikuangalia kwa sababu nilikuwa tayari naangalia mpira. Sasa sijajua kama zimechezeshwa yake, ujue mpira kuchezeshwa kama dakika zimepungua au zimezidi. Waliokuwa kwenye TV sio waliokuwa uwanjani.
Uwanjani mnakuwa mfaidi vizuri.
Sisi tunakuwa na pressure ya mechi. Kwenye TV ndio wanaona pale inaandikwa. Uwanjani huwezi kuona sehemu imeandikwa dakika. Si ushaelewa? Kwa hiyo Karia ndio kaenda kuharibu dabi. Tusiogope kuongea. Karia kaenda kuharibu dabi. Kwa sababu huwezi. Sasa sisi tunasubiri. Kwa sababu kasema mwamuzi akiharibu anaenda mahakamani. Sio nataka tumuone ampeleke mahakamani Mwinchui. Si alisema mwamuzi akiharibu anapelekwa mahakamani? Sisi ndio tunasubiri tuone Mwinchui apelekwe mahakamani. Kwa sababu alisema anaharibu dabi anaenda mahakamani. Jana dabi imeharibika. Sasa tunamtaka Karia mkamate Mwinchui aende mahakamani.
Matukio leo yataja yaliamuliwa na waamuzi wa pembeni, yani vibendera. Pengine mwamuzi wa kati ashiriki kwenye hilo.
Mawasiliano hakuna. Kwa sababu kama mpira umeharibika usiseme kaharibu kibendera au kaharibu kamisa. Mpira ukiharibika wameharibishwa wale waliochezesha mechi ile wote ndio wameharibu. Na Karia alituambia atuharibu anaenda wapi mahakamani? Tunataka tuone hii mahakamani.
Mara nyingi alikuwa anahitaji ufafanuzi hasa kwenye matukio ya offside kwa mwamuzi wa kibendera, na mwamuzi wa kibendera alionekana
She wangu jana, yani jana ilikuwa tunacheza kama ndondo kapu. Jana mechi ilikuwa inachezeshwa kama ndondo kapu kwa sababu mtu anaweza kupandwa miguuni, refa hatoi kadi, si ushaelewa, mifaulo ya ajabu kibao, refa hatoi kadi, offside atakwambia sio offside, si ushaelewa. Kwenye sio offside atasema offside. Yaani jana ilikuwa vululu.
ilitoka yellow card kwa Damaro. Wengine wanaiangalia wanasema kwamba haikustahili kuwa yellow card kwa lile tukio.
She wangu mimi nataka neno moja tu. Karia alituambia kama muamuzi atakosea ataenda mahakamani, basi aende mahakamani. Ila mimi nawapa big up Simba, jana wamecheza vizuri.
Tuendelee kuiangalia matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza.
Wewe nadhani unaona unashangaa mimi kwa nini nawasifia Simba. Mpira ni fair play. Mpira kama mwenzako kaamka akacheza vizuri msifie. Jana Simba akacheza vizuri, sisi tumecheza chini ya kiwango chetu tulichocheza. Simba wenyewe tu.
Yanga alikuwa underdog.
Kwa mfano ile jioni ile Mpanzu alikuwa akimpa Chama wanatuua. Mpanzu mwenyewe kaenda kaeka kwa nani Djigui Diarra. Si kwa tu furaha, si tumemwaga sare. Maana tumewacha hapo ndizo zile tano. Kwa hiyo si kwa tu furaha, ila wao ujue mpira kitu cha ajabu. Simba kaenda kusikitika kutoa sare na Dodoma. Simba leo wamepokelewa kwa shangwe kutoa sare na Yanga. Na ndio maana nakwambia Yanga ndio icon ya nchi.
Sio kwa kile ambacho wamekionyesha kwenye dakika 90.
Kwa hiyo dakika 90 kwa ukipata suluhu unashangilia.
Pengine kuifanya Young Africans kuwa underdog.
Anaoshangilia ndo anakuwa underdog, asiyoshangilia ndo mtu mkubwa kwenye mpira. Kwa hiyo maana Simba mimi sio wacheki Simba kwenda kushangilia kwa nini wametoa suluhu na Yanga. Baki tu baki mara 6.5 ni nyingi.
6.5.
Simba akafungwa baki tu baki mara 6.5.
Yaani hii nayo mnaiongezea nusu.
Si nusu.
Hii ya jana.
Nusu. Si imetoka sare maana ukachukua nusu na huyu nusu. Kwa hiyo maana tumewafunga baki tu baki mara 6.5.
Yanga mkosi kauli bwana.
Asanteni sana, unajua leo nimechoka.
Tumalizie kwanza Nasoro. Nasoro, bado tunamaliza maliza kupita kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo matukio yamejitokeza pale kiwanjani. Steve Barker na Pedro Gonçalves. Steve Barker amedhihirisha ubora wake mbele ya Pedro.
Angezidisha ubora angeshinda. Si ushaelewa? Hawa makocha wote mimi naona kitu kimoja, tumeenda kupata makocha bora. Kwa sababu makocha wameenda kusomana, kila mtu katumia mbinu zake. Mechi imeenda kuisha suluhu. Steve Barker kwa upande wa Simba inabidi wamshukuru Steve Barker na wamshangilie wamepata kocha. Kwa sababu makocha wote waliokuja Simba wamefungwa na Yanga. Si ushaelewa? Naomba nielewe. Steve Barker ataonekana kocha bora sehemu hii moja. Makocha wote waliokuja Simba wamefungwa na Yanga. Steve Barker hajaenda kufungwa na nani? Na Yanga. Lazima ataonekana kocha bora kwa sababu kazuia wenzake wote waliopita wamefungwa. Kwa hiyo kama yeye hajafungwa tayari kama kocha bora.
Tumalizie kwa Libasse Gueye, ameonekana kuwa mfupa mgumu sana mbele ya Young Africans kwa siku ya jana. Pande zote alizokuwa akicheza alikuwa akiwasumbua sana safu ya ulinzi ya Young Africans. Libasse Gueye, unamtazamaje kwa upande wa Simba Sports Club?
Kama ataendelea kucheza atakuwa mchezaji mzuri. Ila kama atakuja kufuata sherehe za Dar es Salaam mpira utakufa.
Twende kwa Djigui Diarra, nyota wa mchezo, alistahili?
Shewangu ukimzungumzia Djigui Diarra, shewangu ukimzungumzia Djigui Diarra, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati hakuna golikipa kama Djigui Diarra. Si ushaelewa? Sahihi kupewa tunzo. Man of the match ni sahihi.
Tafsiri yake ni kwamba Young Africans mliruhusu sana mashambulizi.
Ukiona kipa anaenda kupewa tunzo, maana yake tumeshambuliwa sana, ndio maana kipa kaenda kupewa tunzo. Tukatae tukubali, jana Simba walitushambulia sana. Hakuna sema kukataa.
Ulikuwa underdog.
Kwa hiyo ukishambuliwa sana underdog. Alopigwa mara sita sio underdog. Kumbe leo una maaba.
Ulikuwa nyuma ya Simba.
Alikuwa sijajua. Leo kumbe una maaba.
Nasoro, ulikuwa nyuma ya Simba.
Shehe wangu, kushambuliwa sana sio underdog. Underdog yule alopigwa baki tu baki mara sita na nusu. Si ushaelewa? Jana Simba waliamka vizuri baada ya mtu mzima kwenda kuoga uchi uwanjani. Asante.
Shukrani.